Karibuni wapendwa watazamaji wetu wa kipindi cha Biblia Yasema. Huu ni wasaa mwingine wa kusikiliza majibu ya maswali mlioyauliza. Biblia Yasema ni kipindi kinachopokea maswali kutoka kwa watazamaji, nasi tunayatafutia majibu kutoka katika Biblia. Leo tena tumepokea maswali kadhaa ambayo tutakwenda kuyatolea maelezo au majibu. Mimi ni mtumishi wako Mchungaji Steven Leta na niko pamoja na ndugu yangu Seti ambaye atatusomea maswali. Na kabla hatujaanza kipindi hicho, hebu tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, ninakushukuru kuruhusu tena kuwepo kwa kipindi hiki. Tunaomba ukatusimamie tunapokiendesha ili watazamaji wetu wakanufaike na majibu yatakayotolewa, lakini pia yakawasaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kuokolewa. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi karibu sana Bwana Seti, utusomee swali letu la kwanza.
Swali la kwanza linasema, kwa nini malaika wa kwanza miongoni mwa wale malaika watatu wa Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 6 mpaka wa 11 anatangaza injili ya milele? Injili ya milele ni nini?
Huyu rafiki yetu yeye ni msomaji wa hiki kitabu cha Ufunuo na alikutana na huo ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura 14 fungu la 6 hadi 11, na kilichomshangaza na alichokuwa anahitaji ufafanuzi ni kutaka kujua kwa nini huyu malaika wa kwanza anatangaza injili ya milele. Nataka kujua injili ya milele hasa ni nini? Majibu ni kama ifuatavyo. Kwanza tunakwenda kwenye hicho kitabu ambacho amekizungumzia tukasikie kinasemaje. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyu malaika alikuwa anatangaza injili. Malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza kimsingi umejikita katika kutangaza habari njema, na tunaposema habari njema tunamaanisha injili. Tofauti na mtazamo wa wengi kuwa ujumbe wa malaika watatu umejaa maneno makali na magumu, ujumbe huo kimsingi umejengwa juu ya upendo na habari njema za wokovu ambazo wanadamu hawapaswi kuzipuuza. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 2 fungu la 3 hadi la 4, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Habari ya wokovu imeletwa kwetu sisi wanadamu kwa njia mbalimbali. Malaika wamehusika, Roho Mtakatifu amehusika, lakini gharama kubwa sana imetumika. Hakuna mradi ambao umemwingiza Mungu gharama kubwa kama mradi wa wokovu. Mradi wa uumbaji nao ulikuwa mkubwa, lakini haukuwa na gharama kubwa kama mradi wa ukombozi. Kwa hiyo tunatahadharishwa ya kwamba hatupaswi kupuuza huo mpango wa wokovu au hata kufikiria kuuhujumu. Na ndio maana huyu malaika wa kwanza anafafanua, anaweka msisitizo sana juu ya Injili. Wanadamu waielewe hiyo Injili, wanadamu wauelewe vyema huo mpango wa wokovu, wauthamini na waweze kumuunga mkono Mungu, waweze kutoa ushirikiano wao na Mungu ili mpango huo ufanikiwe kama ulivyopangwa. Injili inayohubiriwa na malaika yule wa kwanza, kwa nini inaitwa milele? Inaitwa milele kwa kuwa imejengwa juu ya upendo wa Mungu wa milele. Upendo huu mkuu wa Mungu uitwao agape upo juu sana ya upendo mwingine wowote. Katika kitabu cha Yeremia 31 fungu la 3 najaribu kuelezea upendo huu wa Mungu ambao katika lugha nyingine unaitwa agape.
Ndio upendo ulio wa kiwango cha juu sana kuliko upendo mwingine wowote. Biblia inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kwa hiyo uko upendo wa milele ambao ni wa Mungu peke yake, na huu ndio upendo mkuu kuliko upendo mwingine wowote. Lakini bado kutakuwepo na upendo mwingine. Kwa mfano, wanadamu nao wana upendo wao, lakini upendo wa wanadamu uko kiwango cha chini sana, huwezi kulinganisha na upendo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipochagua kutupenda alitumia ule upendo wake wa milele, na tutaendelea kufafanua na kufuatilia huu upendo wa milele ili tuelewe vizuri ni upendo wa aina gani na una tabia zipi. Moja ya sifa kuu ya upendo huu wa milele wa Mungu ni kuwa hautafuti faida zake wenyewe, bali huwa tayari kujihatarisha ili kukidhi mahitaji ya wengine wasio na nguvu na hata wasio na shukurani. Upendo wa milele una kawaida ya kutafuta kukidhi mahitaji ya wengine wasio na nguvu, wasio na upendeleo kama ule Mungu alionao. Na katika kufanya hivyo, huo upendo wakati fulani unajihatarisha, uko tayari kujihatarisha. Na tumekuja kuona jinsi upendo huo ulivyojihatarisha kwa kifo cha Yesu pale msalabani. Huo ndio upendo, au hiyo ndio sifa kubwa sana ya upendo wa Mungu, ndio maana ukatofautishwa na upendo mwingine, huu ukaitwa upendo wa milele. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 6 Biblia inasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Wenyewe unaingia mahali ambapo panaonekana kuna upungufu. Sisi tulikuwa hatuna nguvu, tulikuwa tumezidiwa na malaika yule aliyeasi anaitwa Shetani, na aliturubuni akatuingiza kwenye kona ngumu na mbaya sana. Huo upendo ulikuja katika nyakati hizo, wakati tulipokuwa hatuna nguvu, lakini pia tulipokuwa waovu. Tofauti na upendo wa mwanadamu, upendo wa mwanadamu unajielekeza kwa wale ambao wana muonekano mzuri, wana tabia nzuri, kwa sababu upendo wa mwanadamu unatafuta mazuri ya wale wengine ili ujinufaishe na huo uzuri. Lakini upendo wa Mungu anasema alitupenda wakati ambapo tulikuwa hatuna nguvu na tulipokuwa waovu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 8 bado tunaendelea kufafanulia juu ya upendo wa Mungu. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Pale nyuma tuliambiwa Mungu aliingilia kati tulipokuwa waovu. Hapa tunaambiwa upendo wa Mungu ulijidhihirisha sana pale tulipokuwa wenye dhambi. Katika kitabu cha Waefeso 2 fungu la 4 hadi la 5 Biblia inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Tulipokuwa tuko wafu, hali yetu ilikuwa tabani sana, tulikuwa tumetenda dhambi na matumaini ya kutoka katika huo mtego wa dhambi tuliojitumbukiza kwao yalikuwa hayapo. Tulikuwa tunaelekea kwenye kifo. Huo ndio wakati ambapo upendo wa Mungu ulijidhihirisha vizuri zaidi kwa wanadamu, maana Mungu alimtuma Kristo kuja kutukomboa. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 16 Biblia inasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo habari njema au Injili inaelezea zaidi juu ya upendo wa Mungu wa milele, jinsi ulivyojidhihirisha katika mazingira ya kupotea, mazingira ya kutanga mbali kwa mwanadamu, mazingira ya dhambi, mazingira ya uovu na mazingira ya ufu au umauti. Katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 13 Biblia inaendelea kutufafanulia ya kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na huu ni ukweli kabisa.
Mungu anawapenda wanadamu, lakini anawapenda wanadamu kwa kiwango kinachozidi marafiki wanavyopendana. Ni vigumu sana kukuta mtu anayempenda rafiki yake mpaka anakuwa tayari kufa kwa ajili ya huyo rafiki yake. Yaani huyo rafiki yake ainuke na yeye apotee. Unapoukuta upendo wa namna hiyo ukionyeshwa na wanadamu, basi utambue dhahiri ya kwamba huyo mwanadamu amejaliwa au ameazimwa huo upendo na Mungu. Mungu anayo hiyo tabia, akipenda anakuwa tayari hata kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Kupitia upendo huu, Yesu alitolewa kafara kama malipo ya adhabu yetu kwa kifo chake cha msalabani. Yeye Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu azichukuaye dhambi zetu, aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni wa milele, kwa maana ya kwamba haukuanza wakati mwanadamu alipoanguka dhambini, ulikuwepo hata kabla hajaanza kuumba, ulikuwepo hata kabla mwanadamu hajaanguka dhambini. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 8 Biblia inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo swala la kumwokoa mwanadamu halikumtokea Mungu kwa dharura, kwamba mwanadamu tu ilipofahamika au ilipogundulika kwamba ameanguka dhambini na shetani amemrubuni na hivyo amedondoka dhambini, Mungu ndio akakimbia mara moja kwenda kuangalia namna ya kumwokoa. Hapana, Mungu aliliona hilo mapema kabisa kwamba huyu kiumbe mwanadamu ninayemuumba akiwa na uhuru wa kufanya maamuzi, atautumia huo uhuru vibaya na atachagua kufanya jambo litakalomletea hatari. Lakini Mungu akawa ameandaa plani B ya kwamba hilo likitokea, basi Yesu atajitoa, atakufa mahali pa huyo mwanadamu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na huwezi ukaikwepa mauti unapokuwa umefanya dhambi. Namna tu ya kuitekeleza, kuifanya mauti isiendelee kusumbua ni kukubali kufa. Na Mungu akachagua mwanaye pekee ndiye afe ili sisi tupone. Hiyo ndiyo upendo wa milele unavyokuwa tofauti na upendo mwingine wowote. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 29 hadi 30 Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo Mungu amefanya michakato yote kabla hata mwanadamu mwenyewe hajapata fahamu, hajajua linaloendelea ni lipi. Hii ndio siri ya mpango wa Mungu wa wokovu. Mpango wa Mungu wa wokovu ni siri, kwa maana ya kwamba ni Mungu peke yake ndio aliyekuwa anajua kwamba huko mwanzo kabisa, tangu asili, tangu milele, Mungu alituchagua, Mungu akatuita, Mungu akatuhesabia haki, Mungu akatutukuza. Kwa hiyo haya yanayoendelea sasa hivi ni utekelezaji wa maamuzi yaliyofanyika mwanzo kabisa kabla ya uumbaji. Na kwa hiyo, kwa kuwa ni Mungu alituchagua, Mungu ndiye aliyetuita, Mungu ndiye anayetuhesabia haki, Mungu ndiye anayetutukuza. Biblia inatuambia hayo yote uyachukulie kana kwamba yameshafanyika tayari. Kinachofanyika sasa hivi ni mchakato tu wa kuhakikisha kwamba hayo Mungu aliyoyakusudia yanakwenda kutimia kama alivyoyapanga. Kwa hiyo huu ni upendo wa ajabu wa pekee sana, ya kwamba tuliandaliwa namna ya kutoka kwenye huu mtego mbaya, lakini pia tuliandaliwa namna ya kurejea maisha yale tuliyokuwa nayo kabla ya dhambi, na kubwa kuliko yote, Mungu ametuandalia maisha yaliyo bora hata kuliko yale tuliyokuwa nayo kabla hatujaanguka dhambini. Katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15 Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa ni wakati Mungu akiwapa hotuba ya mwisho wakiwa pale bustanini, hawa wazazi wetu Adamu na Eva. Ilikuwa hotuba iliyojaa huzuni, kwa sababu ilikuwa ni hotuba ya kusitisha mafunzo yaliyokuwa yanaendelea pale bustanini. Ile shule ilikuwa hotuba ya kutengana kwa familia ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu kwa furaha na amani. Na kuanzia mwisho wa hotuba ile, hawa Adamu na Eva wakawa wamefukuzwa, makao yao yakawa kule nje ya bustani ya Edeni, na wakaendelea kuishi huko maisha ya dhambi ambayo sisi tumeyarithi mpaka wakati huu. Lakini kuna jambo moja la matumaini katika hiyo hotuba ya mwisho. Mungu anaahidi kuwapambania, anaahidi kutuma uzao utakaoingilia kati tatizo lao na kuleta usuluhishi wa kudumu wa tatizo lao la dhambi. Huo ndio upendo wa agape, huo ndio upendo wa milele ambao yule malaika wa kwanza wa Ufunuo 14 sura ya 6 na fungu la 6 na 7 amekuwa akiuhubiri. Na mpendwa, unaposikia malaika watatu wanatoa ujumbe wakihubiri katikati ya mbingu na nchi, hao sio malaika wale unaowafahamu wewe wanaruka kwa mabawa. Ni huu ujumbe ambao sasa hivi unakufikia. Ile ilikuwa ni lugha ya uwasilishi. Malaika wenyewe ndio mimi, ndio hiki kituo cha redio na kituo hiki cha runinga kinafanya kazi ya malaika wale watatu, kinawaelimisha wanadamu ulimwenguni mote juu ya mpango bora wa thamani kubwa sana ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya wanadamu wote bila kubagua. Na mpango huo ni lazima ukatimie kama Mungu alivyouandaa, licha ya kwamba unapitia changamoto nyingi na hujuma nyingi sana. Na kwa hiyo malaika hawa watatu kimsingi wanaufunua huo upendo, lakini pia watafunua juu ya hujuma iliyotengenezwa dhidi ya mpango huo ulio bora. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 fungu la 24, Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Moja ya mambo bora sana yanayopatikana katika mpango huu wa wokovu ni kitu kinachoitwa agano. Mungu aliahidi kufanya jambo kwa ajili ya wanadamu, na pale bustanini kabla hawajatengana, Mungu alimkumbusha Adamu na Eva juu ya hilo agano ya kwamba atatuma uzao utakaorekebisha matatizo yote yaliyojitokeza. Na baadaye Mungu alipomuita Ibrahimu alimpatia pia agano hilo, akamweleza jinsi mpango Mungu anavyopanga kuja kuwakomboa wanadamu. Agano hilo ambalo Mungu alimwahidi Ibrahimu alirudia kwa Isaka na akalirudia tena kwa Yakobo. Na kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunatembea katika hilo agano ambalo lilipitia kwanza kwa wazee wetu wale wa imani na baadaye lilikuja kutokezea kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mzao halisi aliyeahidiwa pale bustani ya Edeni. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 fungu la 6 hadi la 8, Biblia inazungumzia jambo fulani juu ya utimizo wa ahadi hiyo ya Mungu au utimizo wa lile agano la Mungu alilolifanya kwa Ibrahimu. Kwa maana Kumbukumbu la Torati 7:6 hadi 8 nasoma: kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Watu wanajiuliza kwa nini hasa Israeli inaonekana kupendelewa sana na Mungu, inatajwa sana katika vitabu vitakatifu na hasa Biblia, na inaonekana ya kwamba Mungu alikuwa amewapa kipaumbele sana Waisraeli pengine kuliko makabila au mataifa mengine yote hapa duniani. Ni kwa nini? Hiyo ni kwa sababu Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu ambaye ndiye asili ya hilo taifa la Israeli. Lakini Ibrahim pia ndiye asili ya Waislamu. Kwa hiyo amebeba ahadi, amebeba agano ambalo sasa linakuja kufafanuliwa sasa kwa nini hilo agano linaonekana kuwapendelea sana Waisraeli. Anasema, kwa maana wewe taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa nini? Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Bali Ni kwa sababu Bwana anawapenda ule upendo wa milele wa agape, na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Kwa hiyo Mungu analo agano alilolifanya, anacho kiapo alichokiweka dhidi ya wanadamu, ya kwamba, na hicho alikiweka mapema kabisa kabla mimi na wewe hatujaumbwa, ya kwamba atawakomboa wanadamu na baadaye atawaketisha katika viti vya enzi mbinguni na atawatukuza sana kuliko viumbe wengine wote. Na hiki kinachoendelea, ambapo unamwona Yesu anakuja duniani kupitia kwa taifa la Israeli na anakufa pale msalabani, na mauti yake inachukuliwa kama ndiyo ukombozi wa wanadamu wote, ni utimizo wa hicho kiapo na ahadi na agano ambalo Mungu alilifanya na wanadamu wakati wanadamu walipokuwa hawapo. Katika kitabu cha Luka 1 fungu la 68 hadi 74 Biblia inasema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, lile agano alilolifanya na Adamu na Eva pale bustanini, na alilolirudia kwa Ibrahimu, na akalirudia tena kwa Isaka, akarudia tena kwa Yakobo. Hilo ndilo agano ambalo Mungu anakuja kulitimiza sasa katika kipindi hiki cha Luka kupitia kwa Yesu Kristo. Anasema uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Hii ilikuwa ni sala aliyoitoa mtumishi wa Mungu alipokuwa hekaluni baada ya kukutana na mtoto aliyeletwa pale hekaluni ili kubarikiwa, na mtoto mwenyewe akaja kugundua kwa njia ya mafunuo ya kwamba alikuwa ni mkombozi wa ulimwengu, na kwake yeye akaona huyu mtoto sasa ndiyo utimizo wa ule uwapo ambao Mungu aliwaapia Ibrahimu, Yakobo na Isaka, lakini aliyotangulia kumwapia Adamu na Eva pale bustanini, lakini aliyokuwa ameuweka wakati wa kuwekwa kwa misingi ya dunia kabla mimi na wewe hatujaumbwa. Katika kitabu cha Ibrania 6 fungu la 13 hadi 19, Biblia inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Hebu sikia haya mafunuo tunayopewa hapa na huyu mtumishi wa Mungu Paulo. Kumbe Mungu alipokuwa anatoa hicho kiapo, hiyo ahadi, hilo agano kwa Ibrahimu, ili kuweza kumwaminisha Ibrahimu na wengine wote watakaonufaika na kiapo hicho ya kwamba hicho kinachoahidiwa ni kweli kitatimizwa hivyo hivyo kinavyoahidiwa. Mungu alitamani kuwapa, ila alikosa mtu wa kumwapia, kwa sababu kiapo huwa kinafanywa kwa aliye juu yako. Mungu, aliye juu ya Mungu ni nani? Kwa hiyo Mungu akaapa kwa nafsi yake mwenyewe akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Mpendwa mtazamaji, mimi na wewe tumethibitishiwa ya kwamba agano Mungu alilolifanya na wanadamu wakati ule wa kuwekwa kwa misingi ya dunia, ya kwamba atawakomboa na atawatoa katika madhila yote waliojikuta wameyapitia, na atawainua na kuwatukuza sana kuliko viumbe wengine wote. Ahadi hiyo ni ya kweli Na uthibitisho wake ni kwamba Mungu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe, kwa sababu hakuwepo mkubwa mwingine wa kuweza kuapa kwake. Kwa hiyo hiyo ikuhakikishie ya kwamba wewe ni mmoja wa viumbe wanaopendwa sana na Mungu, na ndio maana ametumia upendo wake wa milele kushughulika na changamoto zako. Na swala la wewe kuokolewa ni swala la muda tu. Mpango huo ni kamili ambao hautabatilishwa na yoyote, awe ni malaika aliyeasi kama huyo shetani au mwanadamu yeyote asiyependezwa na jambo hilo, hawataweza kushinda na kulizuia jambo hilo lisitokee, kwa sababu Mungu alishaapa. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 fungu la 17, Biblia inasema, nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Kwa hiyo Mungu alituahidi, na wewe simama katika ile ahadi. Hayo mambo mengine yote ya jinsi ambavyo wewe utafikia kiwango cha utakatifu ule Mungu aliokuwa nao, mwachie yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye atakayeweza kukubadilisha ufae kutimiza makusudi aliyoyapanga kwa ajili ya maisha yako ya siku za usoni. Baada ya kuwa tumefafanua swali letu la kwanza ambalo lilikuwa refu kidogo, tunaenda kwa mapumziko, na baada ya muda tutarejea tena kuangalia swali linalofuata. Usitoke mahali ulipo.
Mnamo mwaka 1929 kanisa la Waadventista wa Sabato lilianza kutoa masomo ya unabii kwa kupitia njia ya redio. Hii ilikuwa ni mojawapo ya hatua za awali za kufanya uinjilisti kwa vyombo vya habari. Mpaka kufikia miaka 1930 kuelekea 1940, kazi hii ilikuwa imeenea maeneo mengi ulimwenguni na kupelekea kuanzishwa kwa redio ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni iliyolenga kupeleka Injili kwa mataifa mengi. Hivi leo kanisa linapeleka Injili maeneo mbalimbali ambayo hayawezi kufikika kwa njia za kawaida kwa kupitia mtandao mkubwa wa vyombo vya habari vya redio na televisheni. Tanzania, katika kushirikiana na kanisa ulimwenguni, tunaendesha vyombo vikuu viwili vya habari. Hii ni redio ya Waadventista ulimwenguni kwa eneo la Tanzania, lakini pia na runinga ya Waadventista kwa jina la Hope Channel. Karibu ndugu yangu, shirikiana nasi katika kupeleka habari njema kwa mataifa yote. Toa sadaka yako kutegemeza vyombo vyetu vya habari na ubarikiwe.
Toa sadaka yako kupitia lipa namba ya Mixx by Yas ya 6025197. Jina ni Tanzania Adventist Media Channels. Kwa namba ya Vodacom, yani M-Pesa, ni 0745 32 35 25. Jina ni SDA Church. Kupitia CRDB Bank 015 04 52 88 30 00. Jina ni Morning Star FM Radio. Toa sadaka yako ili ujumbe wa Mungu uenee zaidi.
Karibuni sana. Baada ya mapumziko mafupi tumerejea na ndugu yetu Seti anakwenda kutusomea swali linalofuata.
Swali la pili linasema, kama malaika wa kwanza wa Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 7 anazungumzia injili ambayo ni habari njema, kwa nini kwenye kuhitimisha ujumbe wake anazungumzia hukumu? Je, hukumu ni habari njema?
Sawa. Swali limeeleweka na majibu ni kama ifuatavyo. Hukumu hutolewa ili kubaini mkosaji na aliyekosewa, ili wote wawili wapewe kinachowastahili. Hukumu ni habari njema kwa mlalamikaji, na hukumu ni habari njema pia hata kwa yule anayelalamikiwa, ili kubaini ukweli. Katika kitabu cha Mithali 13 fungu la 6 Biblia inasema, haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Kwa hiyo hukumu ni jambo zuri tu, wala sio jambo baya, kwa sababu kupitia katika hukumu ndipo tunamfahamu yule mnyofu na ndipo tunamfahamu na yule mbaya. Na ni kweli ya kwamba huyu malaika anazungumzia habari njema au Injili, lakini habari njema au Injili inapohujumiwa au habari njema au Injili isipotumika kwa namna ambayo Mungu alikuwa ameikusudia, ni lazima kuwepo na hukumu. Na hukumu ni kuona kwamba ni nani miongoni mwa wale ambao Mungu aliwakusudia kuwatendea mema wamepokea hiyo zawadi, na ni nani ambao hawakuipokea, na ni nani ambao waliwapotosha wenzao. Katika Ufunuo 19 fungu la 2 Biblia inasema, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Kwa hiyo umesikia hapa juu ya kahaba mkuu. Unaposikia habari ya kahaba mkuu katika kitabu cha Ufunuo, kinazungumzia mamlaka fulani hivi iliyopotosha ukweli unaopatikana katika habari njema au katika Injili. Na matokeo yake kwa kuupotosha huo ukweli, hiyo taasisi imewakosesha watu wengi sana. Na ndio maana hukumu inahitajika ili kuona kwamba hicho kilichofanywa na hiyo taasisi kilikuwa sahihi au kilikuwa ni makosa. Hukumu juu ya wale waliokataa Injili ilianza mbinguni wakati Yesu alipoingia chumba cha pili cha hekalu la mbinguni kama kuhani mkuu baada ya kufufuka kwake. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 9 fungu la 11 inatuambia hivi: lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu akisha kupata ukombozi wa milele. Kazi ambayo Yesu ameifanya baada ya kukamilisha ukombozi wake hapa duniani ni kwenda katika hekalu la mbinguni ambako kwa sasa anahudumu kama kuhani mkuu. Na hiyo kazi anayoifanya pale inafananishwa pia na hukumu, kwa sababu kitu anachokifanya pale ni kuchambua ni nani miongoni wa wale waliomchagua wamekidhi vigezo vilivyokuwa vimetolewa na ni nani hawajakidhi vigezo na nini kifanyike kwa ajili ya hao wote wawili. Katika kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 12 Biblia inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Hiyo ni taswira ya Yesu akiwa anahudumu katika hekalu la mbinguni, na hapa alikuwa katika kile chumba cha kwanza, kwa sababu nasikia kwamba kulikuwa na taa na taa zilikuwa katika kile chumba cha kwanza. Hii ndio kazi Yesu aliyokuwa anaifanya alipopaa mbinguni, na ilipofika mwaka wa 1844 kwa mujibu wa unabii, alitoka katika hiki chumba cha kwanza na aliingia kwenye chumba cha pili ambako sasa anahudumu kama kuhani mkuu, na atakapokamilisha hiyo kazi atakuwa anakuja hapa duniani ili kutoa ujira. Wale wanaostahili kupokea mema wapokee mema, na wale wanaostahili kupokea mabaya kwa maana ya adhabu waweze kupokea hiyo adhabu. Na huwezi kuwatambua wanaostahili mema na wanaostahili adhabu bila kuwa na hukumu. Na ndicho kitu kinachoendelea sasa hivi kule mbinguni, katika hekalu lile la mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sura 20 fungu la 12, Biblia inasema, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Kwa hiyo malaika wanafanya kazi ya kurekodi matukio yetu, wanafanya kazi ya kurekodi namna tunavyopokea habari njema kama hii ambayo inatolewa kwako wakati huu, na jinsi unavyoshirikiana na malaika wa mbinguni pamoja na Roho Mtakatifu katika kukamilisha na kufanikisha huo mpango wa Mungu aliouandaa kwa ajili ya maisha yako. Unapoonekana kwenda kinyume kwa makusudi kabisa na kudharau ile hekima ya Mungu na kudharau ile zawadi Mungu aliyokupatia kupitia Yesu Kristo, kesi inaamua nini cha kufanya, nini unapaswa, unachostahili kufanyiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kile unachokifanya katika wakati huu, kwa sababu majina yetu yanapitiwa moja moja, na itakapofikia jina lako, unadhani Yesu atasema nini juu ya maisha yako? Atasema umetoa ushirikiano kwa ajili ya wokovu wako kwa kupokea na kusikiliza mashauri uliokuwa unapewa na watumishi wa Mungu yaliyokuwa yanatoka katika maandiko matakatifu, au atasema ulikuwa unayapuuza mafundisho uliokuwa unapewa na watumishi wa Mungu yaliyokuwa yanatolewa kwenye maandiko matakatifu? Wajibu huo ni wa kwako, na wewe ndiye utakayeamua hatima ya maisha yako. Katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 9 hadi la 10, Biblia inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele zake kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukipita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Katika mahakama hiyo ya mbinguni ambako sasa hivi inaendelea, Yesu ndiye mtetezi wa wanadamu. Anasimama kama kuhani, na kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwatetea wenye dhambi, na ndiyo kazi anayofanya hiyo Yesu sasa hivi. Anaonyesha alama za misumari katika mikono yake na miguu yake, akimwambia Mungu Baba ya kwamba hawa wanadamu waliotenda dhambi ambao wanastahili kuhukumiwa adhabu ya milele, kwa maana ya kwamba kuangamizwa milele kabisa, watokomee wasionekane. Ninaomba adhabu hiyo ibatilishwe, kwa sababu yeye Yesu alikuja akatumikia hiyo adhabu kwa kufa kwake pale msalabani, na kwa sababu sisi ni rafiki zake, anataka vile ambavyo alitendewa yeye basi ichukuliwe kwamba na sisi tumeshatendewa tayari, na kwa hiyo hiyo adhabu tumeshailipa tayari, hatutakiwi tena twende tukatumikia adhabu hiyo hiyo ambayo yeye alishaitumikia pale msalabani. Hiyo ni upande wa Yesu, lakini upande wa malaika watatoa utetezi wao pia kwamba huyo mtu ambaye Yesu anazungumza kwamba asamehewe alitenda dhambi, na mbaya zaidi hakuwahi kuungama hizo dhambi, hakuwahi kumtambua Yesu kama mwokozi wake. Na taarifa hizo zitakapotolewa, basi Yesu atakuwa hana namna ya kukusaidia. Atainama tu kichwa chake chini na kumwambia Baba, kwa kuwa huyo mtu hakutaka kafara yangu niliyotoa msalabani iwe badala ya adhabu yake ya milele, basi mahakama ifuate mkondo wake, iamue hicho kinachostahili kwa ajili ya huyo mtu. Na kwa hiyo utakuwa umepata hukumu ya milele ya kujitakia tu, ya makusudi tu, wakati ambapo adhabu hiyo yuko mtu alikuwa ameshaitumikia kwa ajili yako. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 fungu la 12, Biblia inasema, Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu atakapokuwa amemaliza hiyo kazi ya utetezi, atakuja kutupatia ujira tunaostahili. Katika Ufunuo 22 fungu la 11 Biblia inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo kuna hukumu inayokuja, na hukumu hiyo itakuja kutangazwa wakati Yesu anapokuja mara ya pili hapa duniani. Lakini huo utakuwa ni wakati ambapo hukumu hiyo imeshakatwa tayari. Kabla hiyo hukumu haijakatwa, unayo nafasi ya kwenda kwa Yesu na kumwomba uwe sehemu ya wale watakaonufaika na kafara yake. Malaika watatu wa Ufunuo 14 fungu la 6 hadi 11 wanatangaza ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu ulioasi. Ulimwengu umeasi kwa kuwa umekataa injili ya kweli na kugeukia injili nyingine inayopotosha. Katika kitabu cha Wagalatia 1 fungu la 6 Biblia inasema, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ipo shida ambayo inatokea leo duniani ya kwamba injili ile ambayo Yesu aliileta hapa duniani, zile habari njema za wokovu zinapotoshwa na watu wanakoseshwa. Injili iliyopotoshwa haitoi taarifa sahihi za wokovu kama zitolewazo na injili ya kweli. Mara ya kwanza injili kuhubiriwa kwenye sayari yetu ilikuwa ni wakati Yesu alipozaliwa. Napo tunasoma habari hizo katika Luka 2 fungu la 9 hadi la 10. Biblia inasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Yesu mwenyewe alitumia muda wake mwingi kutangaza Injili, akibainisha kuwa mojawapo ya dalili zitakazodhihirisha kuwa mwisho wa dunia umekaribia ni kutangazwa kwa Injili, yaani kutangazwa kwa habari njema. Marko 1:14-15 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Yesu mwenyewe alikuwa mpiga debe mkubwa sana wa Injili, akiwataka wanadamu wa wakati ule alipokuwepo yeye waiamini Injili. Na Injili ni yeye mwenyewe. Unapomwamini Kristo ndio kwamba umeamini Injili, lakini unapoamini yote aliyoyaagiza, sasa hapo ndio unapokuwa umeitii Injili kikweli kweli. Mathayo 24 fungu la 14 Biblia inasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hii habari unayoisikia sasa hivi ni ushuhuda ya kwamba habari njema zinahubiriwa katika siku za mwisho. Katika siku hizi za mwisho, Mungu ameweka utaratibu kwamba mpango wa wokovu ueleweke vizuri na mtu yeyote, pasiwe na kitu kinachomzuia mtu kuelewa vizuri mpango wa wokovu. Ndio maana tunatumia lugha rahisi inayoeleweka na karibu kila mtu, ili kila mtu afahamu mpango wa wokovu na hatimaye apate kuokolewa. Lakini pia tunahubiri hivyo ili wale watakao ukataa huu mpango wa wokovu wakapate kuhukumiwa. Kwa hiyo hukumu na wokovu upo mbele yako, ni wewe kuamua unachagua kipi katika hayo mambo mawili. Habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu na za wokovu aliyoleta hazikuwa njema kwa watu wote. Shetani na malaika wake na mawakala wengine waliandaa njama za kuhafifisha na kupinga kabisa habari hii ya wokovu ili isipokelewe na wanadamu. Warumi 10:16 Biblia inasema, lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Ni jambo la kushangaza sana ya kwamba Mungu amefanya yote kutuokoa sisi wanadamu kwa gharama zake, lakini wanadamu wanaipokea hiyo habari kwa ubaridi kabisa, bila hata uchangamfu wowote, bila hata shukurani yoyote. Lakini mbaya zaidi, wanaipotosha hiyo habari ili ionekane kwamba sio ya kweli. Nadhani umewahi kukutana na watu wanaobisha kabisa kwamba Yesu hakufa pale msalabani. Yesu baadaye alikuja kushuka, wakampandisha mtu mwingine. Wengine wanasema Yesu hakufufuka. Wengine wanasema Yesu hakufa pale msalabani. Kuna stori nyingi sana. Hizo zote zinalenga kuwafifisha hii habari njema ambayo mbingu ingetarajia wanadamu wote waichangamkie, waipokee vizuri, waikumbatie na kuifanyia na kuitendea kazi. Lakini sivyo ilivyo. Shetani amefanya ya kwake. Ufunuo 12:12 Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache. Shetani anazuia sana habari njema zisiweze kuwafikia wanadamu wote. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 fungu la 3 hadi la 5 Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini injili, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo shetani anafanya jitihada kubwa sana kuzuia habari njema isiwafikie wanadamu, na kama itawafikia basi inawafikia ikiwa imepotoshwa. Mungu anatoa onyo kwa ulimwengu kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza kuwa waliokataa kutii injili ya kweli na kugeukia injili nyingine ya uongo wanayo kesi ya kujibu, na wakikutwa na hatia wataadhibiwa. Wagalatia 1:6-8 Biblia inasema, nastaajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kwa hiyo kuna adhabu kwa wale ambao hawatathamini injili ambayo ni mpango ulioandaliwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Wathesalonike wa pili 1:6-10 nasema, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizo ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadika katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kwa hiyo iko adhabu ambayo Mungu anakwenda kuitoa kwa wale wote wasioitii injili, watu wote wale ambao hawakuitikia injili. Unajiuliza kwa nini? Kwa nini watu waadhibiwe wakati swala la kuokolewa ni la hiari? Ni kwa sababu ya gharama, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao Mungu amefanya katika huo mpango wa kumwokoa mwanadamu. Mtu au kiumbe mwingine yeyote anapofundisha kinyume cha mpango wa wokovu kwa makusudi, anadhamiria kuhujumu mpango huo usifanikiwe, lakini Mungu hataruhusu mpango wake ushindwe. Kitabu cha Mathayo 5 fungu la 19 Biblia inatuambia, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Wale tunaofundisha neno la Mungu tuwe waangalifu. Unapowafundisha watu kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema utaitwa mdogo sana kule mbinguni. Na kuitwa mdogo kule mbinguni maana yake hutapata nafasi ya kuingia kule mbinguni. Lakini sio hilo tu, utakuwa unakabiliwa na kesi ya kujibu na hukumu mbaya ya kutengwa na uso wa Mungu milele. Lakini kama utafundisha kama maandiko matakatifu yanavyotaka, wewe utaitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mimi nimechagua niitwe mkubwa. Sisi taasisi yetu imechagua kuitwa watu wakubwa. Tumechagua kuufundisha ukweli kama ulivyo, kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo tunawasaidia watu wengi sana kufanya uchaguzi ulio sahihi wa kuokolewa kwao. Injili imehujumiwa kwa kuondoa amri za Mungu kwa madai kuwa hazihusiki na wokovu. Ni kweli kuwa sheria ziliingizwa ili kutambulisha dhambi na hazina uwezo wa kumwokoa mwenye dhambi. Katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 20 Biblia inasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ni kweli. Hata hivyo, sheria inayotambulisha dhambi ina nafasi kubwa wakati wa mchakato wa wokovu wa mwanadamu, kama vyombo vya maabara vilivyo na nafasi kubwa wakati wa kutafuta tiba ya ugonjwa. Kama tulivyoambiwa na maandiko, sheria moja kazi yake kubwa sana ni kutambulisha kwamba una dhambi. Unapokuwa umetenda dhambi, unasikia hatia moyoni mwako, dhamira yako inakusuta. Hicho kinachokusuta moyoni mwako ni kwa sababu sheria ilishasema kufanya hicho ulichofanya ni kosa, ni mwiko na haitakiwi. Kwa hiyo sheria inatusaidia kutambulisha dhambi, lakini wakati sheria inatutambulisha sheria inatusaidia kututambulisha kwamba tuwenye dhambi, ni hivyo inafanya kazi hiyo hiyo inayofanywa na vyombo vya maabara kule hospitali. Vyombo vya maabara havina uwezo wa kupatia wewe dawa. Vyombo vya maabara vina uwezo tu kukutambulisha kwamba unaumwa na unaumwa nini, na hicho unachoumwa kimefikia kiwango gani, na baada ya hapo unatakiwa ukamwone daktari ambaye atakupatia dawa. Kusema kwamba vyombo vya maabara havina umuhimu kwa sababu havitoi dawa ni kuvikosea, kwa sababu vina jukumu lake. Kwa hiyo katika mpango wa wokovu, kabla hujasamehewa dhambi, kabla hujahesabiwa haki, kabla hujaokolewa, lazima sheria iwe imetambulisha kwamba una matatizo, na hiyo sheria ndiyo inayokusukuma kumtafuta Kristo ambaye ana ufumbuzi wa matatizo yako. Sheria isiyo na uwezo wa kuokoa imepewa uwezo wa kutambulisha dhambi, na kusudi la kutambulisha dhambi ilikuwa ni kumwelekeza mdhambi kwa Yesu anayesamehe dhambi ili apate kusamehewa na kuhesabiwa haki. Wagalatia 3 fungu la 24. Hivyo torati au sheria imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Jambo la kushangaza ni kuwa watu wale wanaodai sheria haina uwezo wa kuokoa ndio waliobadilisha sheria inayohusu ibada kutoka siku ya saba ya juma na kuipeleka siku ya kwanza ya juma, na kuondoa kabisa amri ya pili inayopinga sanamu kwenye nyumba za ibada. Na ukweli kuwa sheria haiokoi hakuwapi wanadamu uhalali wa kuzifanyia mabadiliko sheria hizo. Sheria zisizoweza kuokoa unazifanyia mabadiliko ili iweje? Kwa hiyo hapa kuna hoja ya msingi ya kwamba Biblia imezitambua sheria kwamba hazina uwezo wa kuokoa, lakini zinasaidia katika kutambulisha kuwepo kwa dhambi. Sasa wanadamu wameenda kuzishughulikia hizo sheria ambazo hazina uwezo wa kuokoa kwa kuzibadilisha na zingine kuziondoa kabisa. Hoja, swali linaloulizwa hapa na mtoa mada wako ni kwamba sheria zisizoweza kuokoa zilifanyiwa mabadiliko kwa sababu gani? Yaani mtu hatambui kabisa umuhimu wa kuwepo kwa vipimo vya maabara kule hospitali. Na kama anajua kwamba vile vipimo havina kazi yoyote, havimsaidii kupata dawa, huyo huyo ameenda kuvishambulia vile vipimo, ameenda kuviharibu. Swali ni kwamba kwa nini alifanya hivyo? Ni kwamba kulikuwa na mkakati, kulikuwa na mbinu mbaya, mbinu chafu inayolenga kuziondoa hizo sheria ili kumsababisha mwanadamu asipate kuokolewa. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 25, Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Ni dhahiri kuwa ubadilishaji na uondoaji wa sheria ulikuwa mkakati wa muda mrefu uliolenga kudhoofisha mpango wa wokovu na kumfanyia Yesu hujuma ili asifanikiwe kuwaokoa wanadamu. Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Katika Yohana 15:10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Katika Ufunuo 14:12 Biblia inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani na Yesu. Warumi 7:12, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba wale ambao walikusudia kuiondoa sheria walikuwa na lengo baya. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 fungu la 17 Biblia inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda na wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo tunaokolewa kwa kuhesabiwa haki kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni kulipiwa deni la mauti ya milele lililokuwa linatukabili.
Na hii inafanywa kupitia kifo cha Yesu pale msalabani, na hatua hii ilishakamilika. Lakini njia ya pili, tunaokolewa kwa kuhesabiwa haki, kwa maana ya kwamba tunapewa uwezo wa Roho Mtakatifu anayebadilisha tabia zetu na mwenendo wetu ili ziweze kutuandaa kwenda kuishi mbinguni ambako hakuna kinyonge kitakachoruhusiwa pale. Tumejitahidi sana kufafanua swali hilo, na sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu, na nikualike mahali ulipo, kama unaweza kuinamisha uso wako tuweze kuomba wakati tunapohitimisha kipindi hiki. Tuombe. Baba mwema, nakushukuru sana kwa ajili ya wasaa huu wa pekee. Tumekuwa na wakati mzuri katika kujibu maswali, hasa tukiangalia kwa nini ujumbe wa malaika watatu umeandamana na hukumu. Baba, utusaidie ili hukumu inayoendelea mbinguni ikaonyesha kwamba sisi tulikuwa na hekima, tulikuwa na shukrani, tukakubali kuongozwa na ushauri wako, tukakubali kuongozwa na mpango wako wa wokovu ambao uliuweka ukiwa na thamani kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaokolewa kutoka katika dhambi na tunaingia katika utukufu ambao umetuandalia. Saidie mtazamaji wangu kukuchagua wewe Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kupokea mashauri yote yanayotolewa kutoka katika kituo hiki ili ajiandae vyema kukuonana na wewe unapokuja mara ya pili. Asante kwa sababu utafanya hayo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina.